Mtazamaji, natumai ulipitia shule ya upili, lakini je, uliwahi kulipia huduma ya maji moto au chai shule ambayo ulisomea? Ndiyo baadhi ya mambo wazazi wanaotakana kugharamikia katika baadhi ya shule, huku kiwango cha karo kikipanda zaidi na kuwa mzigo kwa wazazi. Na kama anavyoripoti mwanahabari Nick Wambua, muungano wa wazazi umepaaza hisia za wazazi kuhadaiwa na walimu wakuu, jambo ambalo walilolihusisha na sakata ya ufisadi kutokana na zoezi hilo.
Siku ya kufunguliwa rasmi kwa shule kwa muhula wa kwanza ikiwa ni Jumatatu tarehe 4, mzigo mkubwa unaosubiri wazazi baada ya baadhi ya walimu wakuu kuongeza karo kwa viwango vya juu kupita kiasi kilichowekwa.
To some of the subjects that did not do very well.
Kuambatana na notisi iliyochapishwa katika gazeti rasmi la serikali na aliyekuwa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi, karo kwa shule za umma kila mwaka inafaa kuwa 53,000 katika shule kuu na za mabweni. Lakini baadhi ya shule zimeonekana kuwatoza wazazi zaidi ya shilingi 80,000, hatua ambayo imepigwa vikali na chama cha wazazi.
A school cannot go out of their way to introduce a fees of their own choice. Surely, who is in charge of education? This is a question that we want to ask as parents of this country.
Yanayoibua maswali miongoni mwa wazazi ni baadhi ya mambo wanayotakiwa kulipa kama kisehemu cha karo. Kwa mfano, shule ya wasichana ya Pangani, kila mwanafunzi katika kidato cha kwanza anahitajika kulipa shilingi 2,000 kugharamia maji moto na chai, huku kidato cha pili, cha tatu na cha nne wakilipa kiasi cha 1,000 kila muhula. Katika shule ya wavulana ya Kakamega, bajeti ya mwaka 2016 ni milioni 6, huku wazazi wakitakikana kulipa 600,000 kwa wanenaji kutoka nje na milioni 2 kwa chamcha kila wikendi kwa walimu na huduma nyinginezo ambazo hazijawekwa bayana. Kwa mwaka mzima kila mwanafunzi katika shule hiyo atatakiwa kulipa kima cha shilingi 100,000 kinyume na 53,000 zinazotakikana. Unyama huu unazidi katika shule ya upili ya Mayori, wanafunzi wanapotakikana kulipa shilingi 2,500 za kuwatia wanafunzi moyo na shilingi 2,000 za mafunzo ambayo hayajaeleweka.
And this one now goes to the president himself, not the minister, to order for audit. Because the money that is we are losing in this country, sending money to schools and yet there are no textbooks.
Ni unyama unaoripotiwa kuendelea katika asilimia 90 ya shule humu nchini kwa kuwalimbikizia wazazi majukumu yasiyo yao na kuacha na jukumu zito zaidi la kulipa karo kupita kiwango cha kawaida.
The Basic Education Act clearly says the fee should be only 26,000 on first term for those national schools. The question we're asking is, who is in charge of education? Surely, the government can leave the parents of this country to be played games with everybody in this country.
Chama cha wazazi sasa kimetishia kufika mahakamani kupinga unyama huu kuendelea. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.